Mnaweza mkapitishwa kuona maandalizi. Viwanja viko vingi sana hapa na facility zote karibu zinapatikana hapa. Kwa hiyo miaka ijayo inshallah tutaendelea kuona mikoa ambayo ina uwezo. Na mimi niseme huko tuendako, hili litakuwa ni shindano. Mkoa ukisema, mkoa ukibidi ukatuambia mkoa fulani uko tayari kuhost na una facility zote, ni wazi kabisa tunahitaji kuhamasisha mikoani na maeneo mengine. Tutakwenda. Hiyo ni ahadi yangu na ni ahadi ya serikali, tutakwenda. Swali jingine? Mbona wengine mnajikuna, unaonyesha mkono, unajikuna au nini? Haya brother.
Naitwa Goodluck Minja kutokea Mlimani TV. Na nimesikia umezungumzia kuhusiana na ndugu zetu ambao wametuomba sisi washiriki nasi kwenye hili tamasha wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda. Kuna nafasi yoyote miaka ijayo pengine tuwashirikishe, kwa sababu hii ni sehemu ya kutangaza utalii wetu pengine?
Kabisa. Nafasi itakuwepo inshallah. Nafasi itakuwepo kwa sababu kama nilivyorudia kusema pale, ni tamasha la kuitangaza nchi yetu kwanza, kuonyesha umahiri na tulichonacho, lakini kwenye mawanda ya utalii pia tunahitaji ili tamasha liwe ni kioo cha dunia kuiona Tanzania. Kwa hiyo pale ambapo huko mbele kwenye baadhi ya michezo tutapata wachezaji kutoka nchi za nje kama tunavyofanya maeneo mengine, tutawakaribisha waje sio tu kucheza, lakini waje pia baada ya michezo watembelee nchi yetu kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Kwa hiyo ndio lengo, na kwa kweli hamasa ni kubwa. Ukienda kwenye magrupu ya nchi nyingine huko ambako kumepelekwa pelekwa vibango vyetu vya matangazo haya, unaona watu wanavyobishana huko na kutamani kuja Tanzania. Kwa hiyo wametamani, wengine wametucheki, lakini tumewahakikishia kwamba tuacheni, tuna jambo letu tuliweke sawa, panapo majaliwa tutawalika. Kwa hiyo ni kitu kinawezekana sana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kama kuna swali jingine, maana nimeombwa kuna watu wamejiunga sasa hivi live, nifanye summary nitafanya, lakini tuendelee kupokea maswali kwanza. Ndio.
Naitwa Sada Akida, natokea IPP Media, ni magazeti ya The Guardian na Nipashe. Swali langu liko, mara nyingi tunaona matamasha kama haya yanaanzishwa, lakini mwisho wa siku hayaendelezwi. Lakini katika hayo matamasha kuna watoto ambao wapo wana vipaji, lakini mwisho wa siku hao watoto pia vipaji vyao vinapotelea baada tu ya tamasha. Kama serikali, baada ya hili tamasha, vijana ambao wapo hawana timu au kama hivyo wachezaji ngumi hawana wadhamini, mtawasaidiaje katika hilo?
Nakushukuru. Mwingine huwa ana maswali magumu dadangu. Mazito, maswali mazito. Au sio? Wameonyesha tofauti.
Kwa sababu tunaona.
Wameonyesha tofauti hata maswali. Sasa nikushukuru kwa hayo maswali. La kwanza ni matarajio yetu na ni nia yetu njema kwamba tamasha hili liendelee. Mafanikio, changamoto tutakazoziona kwenye edition hii ya kwanza itusaidie kwenye kuendeleza tamasha hili. Kwa hiyo ni nia ya serikali. Na uzuri ni kwamba matamasha ya serikali sidhani kama ni rahisi kufa, kwa sababu serikali haifi, ipo. Kwa hiyo ni nia yetu liendelee, na ninyi ni wadau, tuendeleeni kutukumbusha, endeleeni kutuboresha tutakapokwama au panapohitajika maboresho. Mimi ni imani yangu kabisa ni kitu chema, na wadau wenyewe kwa sababu wamelichukua chini ya BMT, lakini wadau wenyewe, michezo yote hii haichezwi na serikali, wanacheza wenyewe wadau. Manake kwa hiyo kufa kwa hili tamasha ni siku ambayo wadau wote wataacha kufikiria. Wadau wote wa michezo ni wote hawajafikiria, ndo tamasha litakufa. Lakini so long as tumeshirikisha wadau wa michezo hiyo mbalimbali, vyama vyao, mashirikisho, hili ni tamasha ambalo litaendelea kuwa limbuko na litaendelea kuwa johari ya thamani Tanzanite kwa miaka mingi, milele milele, amina. Tuseme wote amina.
Amen.
Uendelevu wa baadhi ya vipaji vitakavyojitokeza kwenye michezo hii. Ni kweli wako wachezaji kwenye michezo hii tunaamini kabisa watapata fursa TV, kama ambavyo tunajua wengi mtakwenda live mitandao ya kijamii, wengi mtafanya nao mahojiano. Tunaamini kabisa viko vipaji ambavyo vitaibuka kwenye michezo hii. Sasa hilo ni swali linanipeleka kwenye mikakati mingine kabisa ya serikali, lakini kwa ufupi niseme kwenye ukuzaji wa vipaji, serikali ya awamu ya sita imeanza kwa kasi sana kwenye hili eneo. Ninayo furaha leo kuwaeleza kwa mfano, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa Mwanza kwenye mkutano wa vijana aliagiza tuanzishe academies kwenye michezo mbalimbali kwa ajili ya mikoa, kwenye ngazi ya mikoa. Agizo hilo tumeshaanza kulifanyia kazi. Tunakwenda kuanzisha shule maalum za michezo nchini. Hizi shule zitakuwa kwenye mikoa mbalimbali. Kazi ambayo inakamilika kwa sasa ni kufanya tathmini kwenye shule zilizopo sasa kwenye mikoa. Ni shule gani walau zina viwanja na maeneo ya msingi ya kuanzia kazi ya uwekezaji, ziwekezwe kwenye miundombinu, tupeleke walimu wa michezo ili vijana watakaochukuliwa kwenye mashindano na makombe mbalimbali kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu waweze kupelekwa kwenye shule maalum za michezo. Kwa hiyo hii kazi inakamilika, na itakapokamilika tutazitangaza kwenye mkoa gani, shule gani inageuzwa, pamoja na mafunzo au masomo ya kawaida, shule gani inageuzwa kuwa shule au kituo maalum cha michezo. Hiyo kazi inakamilika na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Sisi wizara hii ya dhamana ya michezo kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu tumeianza hiyo kazi. Lakini mnakumbuka hivi karibuni tumetoa msisitizo hata kwenye shule ambazo zitabaki kuwa za jumla kufundishwa somo la michezo, lakini wanafunzi kupata fursa ya kucheza michezo. Na hili ni agizo pia la Mheshimiwa Rais na ni agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulichokubaliana sasa hivi kwenye ukaguzi wa elimu, kutakuwa na ukaguzi mahususi wa kuangalia namna gani michezo na vipindi vya michezo nao vinatunzwa na kuenziwa. Hiyo itasaidia sana vijana walioko mashuleni kuweza wenye vipaji kuendelea kuvionyesha kabla hawajaja hata kwenye Tanzanite Festival na festival nyingine. Lakini kubwa na la muhimu la tatu, tunafahamu wako vijana wanaweza wakatoka mitaani, hawapiti kwenye mfumo rasmi wa shule. Tukianzisha academies zinazowaenzi na kuwaendeleza watoto walioko mashuleni, wako watoto wa mitaani. Ninayo furaha kuwajulisha tena, serikali hii ya awamu ya sita imeshatenga fedha zaidi ya bilioni 1.3 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa National Academy au chuo cha michezo cha kitaifa pale kwenye chuo chetu cha michezo Malya Kwimba kule Mwanza. Pale kwa sasa kwenye chuo cha michezo Malya kuna chuo cha maendeleo ya michezo kinafundisha kozi mbalimbali za usimamizi wa michezo, mambo ya physical education, sijui urefarii, sijui vitu gani vya michezo kwenye mawanda ya usimamizi maafisa. Lakini serikali ya awamu ya sita imeamua na imeshatenga fedha kwenda kujenga chuo cha kuwapokea wanafunzi au watoto wenye vipaji. Hawaendi kusoma certificate wala diploma. Tunakwenda kumweka mtu mwenye kipaji cha basketball pale Malya, aendelezwe, ale vizuri, afundishwe kwamba siku moja katika dunia hii ukifika NBA, ukifanya interview ufanye vipi. Kwa kutakuwa na vitu vya kumwandaa mwanamichezo kimichezo na kumwandaa mwanamichezo kwenye life skills. Hiyo itakuwa ni academy maalum ya kuwapika na hatimaye kuwapakua vijana wa Kitanzania kwenda duniani wakiwa ni wana science na si tu wana sanaa ya michezo. Kwa sababu serikali inaamini zama za mzuka kwenye michezo zimepitwa na wakati. Yaani kwamba wewe ulichomoka tu, Mungu amekujalia unapiga danadana, unajua kupiga kanzu, kupiga tobo, umeibuka papa, uko Simba, uko Yanga. Anakuja kocha anakuambia namna ya kutoa pasi, na bwana, mimi tangu niko Mbagala Market, tangu niko Dr. Abbas FC, mimi nilikuwa najua tunapiga kanzu, unapiga mbele. Ukiambia bwana mpira siku hizi ni kampa kampa tena, anambia hiyo sijai kufundishwa. Tunataka kuachana na hizo zama. Tuwafundishe watu kwenye michezo yetu tangu wadogo. Ndio maana serikali inawekeza kwenye hizi academies. Kwa hiyo dada yangu, hilo watakaotoka kwenye vipaji vya hii Tanzanite, tumerudisha UMITASHUMTA na UMISETA, vipaji vyote mbalimbali vile vitaenziwa kwa mifumo hii rasmi inayokuja. Tuseme tena amen. Swali linalofuata. Inshallah ni Kiarabu lakini ni yale yale tu, amen. Mwenyezi Mungu akijalia, si ndio? Sasa kama hakuna swali jingine, hata wadhamini uliuliza aspect ya wadhamini. Sisi tunaamini, mimi sina imani kwamba wadhamini wengi walikuwa hawataki kuwekeza kwenye michezo ya kina mama. Matamasha kama haya yatafungua fursa ya sisi wana michezo Tukionesha umahiri wetu, wadhamini watakuja tu. Vyama vya michezo na mashirikisho vikionekana vina mikakati, wadhamini watakuja tu. Na mfano hai leo hapa nimetaja wadhamini takriban 20 kwa jambo moja tu la kuhamasisha, jamani, njooni tushirikiane kwenye Tanzanite Festival. Wamekuja na wako tayari kuwasaidia kina mama. Ndio maana narudia tena, mada za kesho tutaanza pia kwa kujadiliana tunakosea wapi, tunakosa wadhamini au wadhamini wametukosea sisi au sisi tumewakosea. Mambo kama haya ni muhimu yakajadiliwa. Hatimaye kurugenzi ya michezo, mkurugenzi yupo hapa, watatengeneza mkakati wa maendeleo ya soka la wanawake au michezo kwa ujumla kwa wanawake, sio soka tu. Mkakati ule utatusaidia kujibu hoja zote hizi nyingine tunaulizana hapa, udhamini, uendelezaji wa vipaji na masuala mengine, miundombinu na kila kitu. Sasa kwa ufupi niseme tuliwaita leo hapa kwanza kuthibitisha kwamba hatimaye baada ya siku nyingi za kuandaa na maandalizi mbalimbali ya tamasha, kesho tamasha letu la Tanzanite, tamasha kubwa na muhimu sana kwa nchi, tamasha linaloenzi soka na michezo mingine kwa kina mama, volleyball, sijui netball, michezo ya jadi, karate na mingineyo. Kesho linaanza, litakuwa tamasha la siku tatu. Linaanza kesho kwa kongamano na michezo mingine jioni. Ni tamasha la bure kabisa, watu wote waje. Litaendelea kesho kutwa kwa michezo mbalimbali uwanja wa Uhuru na Mkapa. Litaendelea Jumamosi ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atalifungua tamasha hili la kwanza, na baada ya ufunguzi wake michezo itaendelea mpaka jioni, soka ambapo SimbaQueens itacheza na kombaini ya Taifa Star ya Under 23, lakini vile vile kutakuwa na michezo mingine kama riadha. Siku hizi tatu ni siku za kuwapa fursa wanawake wa Tanzania kuonyesha vipaji vyao, kuonyesha uwezo wao, lakini vile vile kutangaza hivyo vipaji ndani na nje ya nchi. Siku hizi tatu kama tulivyosema, matukio yote yatafanyika kwenye viwanja vya Uhuru na uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mikoa mingine huko mbele tutaangalia, na tunawaomba wengine waanze kuleta maombi, watueleze wana viwanja na maeneo ambayo huenda huko miaka ya baadaye tamasha hili kubwa na muhimu likafanyika huko. Ni la bure, Watanzania wote wanakaribishwa kuanzia saa 2, kuanzia kesho saa 2 mpaka usiku, na kutakuwa na burudani. Leo hii baadaye tutatoa orodha ya wasanii zaidi ya 30, na wengi wao 98% watakuwa ni wasanii wa kike, kwa muktadha kwamba hili jambo kama tulivyosema, kwa sehemu kubwa tunataka kuonesha dunia vipaji na vipawa vya nchi yetu katika michezo na mawanda ya sanaa kwa upande wa wasanii. Kwa hiyo hata wasanii wengi watakaoshiriki watakuwa wasanii wa kike. Burudani zitakuwepo kuanzia kesho, kesho kutwa na mpaka siku ya kufunga. Na ile siku ya kufunga yenyewe Jumamosi kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka tunapowakabidhi Simba kwa ajili ya Simba Day labda mapema alfajiri ya Jumapili, itakuwa ni performance za muziki wa nchi hii, muziki uliokwenda mbali sana kwenye mawanda ya uboreshaji wa mashairi, uboreshaji wa muziki wenyewe na vyombo, muziki wa kizazi kipya. Tutakuwa na rumba kidogo, tutakuwa na taarabu kuanzia ile Jumamosi saa 1 mpaka Liamba. Watu wataburudika baada ya kazi kubwa ya siku tatu. Kwa hizi ni siku tatu ambazo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa anayoitoa kwenye michezo. Ni katika kipindi chake kifupi ambapo bajeti kubwa sana ya michezo kwa kusaidia timu za taifa imeanza kutengwa. Tulitoka milioni 200 hivi na ushe mpaka bilioni 1 sasa hivi nukta tatu. Tumeendelea kupata unafuu kwenye kuingiza nyasi bandia kwa ajili ya viwanja na BMT watatoa mwongozo. Ni chini ya kipindi chake kifupi ambapo pia kwenye upande wa michezo tunaliona tamasha kubwa kama hili kwa upande wa mchezo wa kina mama, lakini vile vile kwenye upande wa michezo kwa ujumla wake tunaona serikali kwa mara ya kwanza imetenga 5% ya michezo yote ya kubahatisha nchini, mapato yake 5% kila mwezi itakuja BMT kuanzisha kitu kinaitwa mfuko wa maendeleo ya michezo. Kwa hiyo tunatunisha mfuko wa maendeleo ya michezo tuweze kugharamia vifaa, tuweze kujenga miundombinu, tuweze kufundisha wataalamu wa kutosha wa nchi hii. Tanzanite Festival ni tamasha linalokwenda kutuonesha Tanzania tuna mengi ya kuionyesha dunia, tuna vipaji vingi kwa upande wa kina mama kwenye michezo, lakini tamasha linalokwenda kuihakikishia Afrika, dunia na Watanzania kwamba tukija pamoja tunaweza.
Na kwa kweli siku zote umoja ni nguvu, na walioungana hawajawahi kuanguka. Hata wakianguka wataanguka 6 7, wengine wataendelea. Sasa ukiwa peke yako ukianguka umeanguka. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tukutane kesho kuanzia saa 2 kamili asubuhi, kongamano na baadaye michezo, na baadaye tunaendelea na mengineyo. Ahsantum, shukran, merci beaucoup. Nawashukuru sana, asante sana.